Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Waligani mtazamaji wa Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Alet na huu ni wasaa mzuri kabisa, tumepata time nzuri ya kukutana mimi na wewe kuweza kushare mawazo, kupeana habari, taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri katika pande mbalimbali za ulimwengu. Kama ndo kwanza kabisa umejoin na sisi, fanya kubonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa nazo 100% kabisa kupata taarifa zetu, habari na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri katika pande mbalimbali za ulimwengu. Pale Instagram tunapatikana kama Ga Power TV. Bwana, siku ya leo nitajaribu kuzungumzia swala ambalo ni pana kwa mawanda yake, lakini kwa walio wengi labda tunalichukulia ni la kawaida. Tunapozungumzia swala zima la haki, haki ni kitu ambacho kila mwanadamu anatakiwa awe nacho, kwamba every human being anatakiwa akipossess. Kuna haki nyingi, lakini siku ya leo nitazungumzia haki za kijinsia. Okay, tunafahamu ya kwamba kumekuwa na vita kubwa ambayo inaendelea mpaka hii leo kwamba lazima tuishi katika haki, hususan katika masuala ya kifamilia. Nikizungumzia kuanzia ngazi ya chini ya kifamilia kama ni watoto kuja mpaka baba, mama. Kipindi cha nyuma ilikuwa imeonekana kwamba mfumo dume ulikuwa ukitawala sana, lakini kadri siku ambavyo zimezidi kwenda, elimu imezidi kuongezeka, tunaona hivi vitu vinaenda vinapungua, kwamba wanawake wanazidi kupata nafasi katika nyadhifa za kiserikali, katika ngazi za kifamilia, wanawake wana uhuru wa kumiliki mali tofauti na zamani. Nakumbuka hata kula nyama tu kuna baadhi ya vitu ilikuwa ni miko, kula nyama, mwanamke kula mayai, wazee wa zamani walikuwa wanapinga sana. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wametoka katika familia kama ya kwangu, hata wanawake walikuwa wanatengwa katika swala zima la kupata msosi. Lakini siku hizi tunakaa meza moja, tunapata msosi na everything is okay. Sasa swali langu la leo ama hoja yangu ya leo hii inaileta kwako wewe mtazamaji, utatoa maoni katika sehemu ya kutoa maoni. Kama mke na mume wameoana, wakiachana kihaki na kitaratibu, wanatakiwa wagawane mali pasu kwa pasu. Na sana sana hii huwa inakuwa inauma sana endapo labda mwanaume ndo alikuwa mmiliki wa mali nyingi katika familia. Sasa kwa mfano, na mambo yamebadilika siku hizi. Kwa mfano labda mimi nina mke wangu, afu mke wangu ana kazi, mimi sina kazi, tukaachana. Hivi zile mali zitagawanywa pasu kwa pasu kama ambavyo ingekuwa kwa upande wangu, labda mimi ndo nafanya kazi alafu mke yuko nyumbani? Hilo ni swali na kuachia wewe, kwa utatoa maoni katika sehemu ya kutoa maoni hapo chini. Sasa nitoke huko nije kwenye swala jingine ambalo kwa sasa linakuwa japo linakuwa katika niseme ni silence way, yani kwamba alizungumziwi lakini lipo. Tunafahamu kuna kesi nyingi mahakamani ambazo zinahusisha wanawake kupigwa na wame zao, lakini ni nadra sana kusikia kesi kwamba mwanamke amempiga mwanaume. Lakini je, hizi mambo hazipo? Wanaume hawapigwi? Mimi ningependa kupata maoni yako kupitia sehemu ya kutoa maoni, lakini zaidi nitajaribu kupata maoni kutoka kwa ndugu zangu wawili watatu uweze kutuelezea, je, wanaume hawapigwi? Na kama wanapigwa kwa nini hawasemi? Maana wanawake siku hizi ni wababe kweli kweli. Unakuta mwanamke akitoka nje yani anakuwa na sura fulani mpole, lakini ndani nadhani hata wewe mwenyewe unafahamu. Kama ni mwanaume mwenzangu ambaye ushakutana na type ya wanawake, nadhani unafahamu, anaweza asikupige, lakini kuna hali fulani hivi ambayo ukitazama au ukibahatika kukutana nao kwa mwanamke, nadhani utakuwa unapata picha ya kile ambacho ninakiongelea. Bwana, pointi yetu ni kuhusiana na usawa wa kijinsia na nimejaribu kugusia maswala mawili, lakini sasa tumehamia kwenye swala zima la kesi za wanawake kuwapiga wanaume. Hapa kwenye line niko na ndugu yangu Didas, Didas TV. Bro, mambo vipi?
Salama kiongozi, habari za saa hizi?
Aise, Mungu anasaidia. Marekani kuna jipya gani huko?
Tunashukuru Mungu, mambo yako fresh, tunaendelea kupambana, tunaelewa tena mazingira ya huku. Ya, sema tu hiyo point uliogusia tu issue za huku da ni noma sana, mambo yanatrend kibao.
Okay. Okay, mimi ningetaka kujua sasa kwa upande wako. Unajua wanawake wakiwapiga wanaume, I mean wanaume wakiwapiga wanawake, huwa inaonekana kama ni common sana. Sasa kwa upande wako unahisi issue iko vipi kwa wanawake kuwapiga wanaume?
Ya tu nikupeleke kwanza mbali kidogo kuhusiana na hilo swali lako. Kimazingira ya Kiafrika, Ama kimazingira ya sisi ambayo maybe tunatokea Afrika, tumezaliwa Afrika, vitu kama hivyo, hiyo inakuwa kidogo stories zikitokea hivyo kwamba kuna mwanamke kampiga mwanaume, inakuwa kidogo watu wanashangaa kwanza, hii imekuwaje?
Okay.
Kwa sababu siku zote kinachozoeleka ni kwamba wanaume siku zote ndo wanapiga mwanamke.
Yeah.
Ya, hayo yapo hivyo kiafrika zaidi. Hakuna mtu ambaye anakuwaga nafikiria ya kwamba kuna mwanamke ambaye anaweza akawa na nguvu za kumpiga mwanaume.
Yeah.
Sasa ikija kutokea vitu kama hivyo, wage inakuwa story kubwa sana na mshangao kubwa sana zaidi sana kwa jamii. Sasa ni kitu ambacho hakizoeleki na wengi uzani labda hakiwezi kikatokea.
Naomba nije kwako tupate yale mawazo ambayo ni mifano halisi. Wewe hujawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke labda akakutishia kukupiga?
Aha. Ah, haijawahi kutokea.
Hata kama hakukupiga, lakini ile kuwa na tempa kwamba amechukia ile haijawahi kutokea.
No, haijawahi ya mara nyingi asilimia kubwa ya wanawake waga wanauoga na mwanaume, kwa sababu ndo ile hata kitabu kinasema kwamba mwanamke aheshimu nini? Aheshimu mwanaume. Sasa mpaka kutanana na mwana anakutishia kwamba ukizingua hapa tunazipanga ama nakupiga, hiyo inakuwa kidogo mwanamke huyo anakuwa labda anakuwa na level nyingine kabisa, yaani anakuwa mwanamke tofauti na wale ambao tunazoea.
Sasa Blaza Didas nikukatishe kidogo. Nikukatishe kidogo, umeenda mbali. Nachosemea hatujafika kwenye kitendo cha kupigwa kabisa, si ndio? Nasemea kile kitendo cha kuwa na mwanamke walau mkakaripiana akajaribu kuwa ngangali na yeye.
Yeah. Inatokeaga ile ya mwanamke ama ishawahi kutokea ile mabishano, sasa mpaka mmefikia stage yeah.
Ehe. Sasa ina maana kama ana uwezo hata kukubishia, ina maana akipata chance ya kukupiga ana uwezo wa kukupiga.
Inategemeana bro, lakini asilimia kubwa no. Inategemeana na mazingira na hali ya mwanamke mwenyewe. Kuna wanawake yaani wajeuri kweli kweli, na kuna wanawake hawaambii kitu yani.
Okay.
So kama ni kubishana, mnabishana, anatamani kabisa mzipange vitu kama hivyo.
Bwana Brother Didas, mimi nikushukuru kwa time yako.
So wapo sana wapo wapo.
Bwana alikuwa ni Didas kutoka Didas TV, ameweza kutoa maoni yake, lakini hata wewe kwa nafasi yako una nafasi nzuri ya kutoa maoni kupitia sehemu ya kutoa maoni. Iwe ni kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia hata hapo chini sehemu ya kutoa maoni. Niko na mtu mwingine kwenye laini yangu ya simu hapa, angejitambulisha mwenyewe. Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Unaongea na Mariam.
Okay, Malia, mimi ningependa kufahamu sasa kuhusiana na swala zima la wanawake kuwapiga wanaume. Kwako kwanza imekaaje hiyo?
Kwa upande wangu naona ni sawa kwa wakati mwingine, japo kwa wakati mwingine inakuwa sio vizuri.
Tuje kwenye sawa hapo kwa wakati mwingine. Huko kwingine sipataki kuanza hapo kwa wakati mwingine. Inakuwa kuwa vipi?
Inategemeana, labda unakuta labda mtu labda kamfumania labda boyfriend wake au vipi, afu yani unaelewa kabisa, yani unakuta kitu kabisa umekiona umekishuhudia, afu mtu anakataa, kwa hiyo unajikuta umepata jazba zile za ghafla nini, kwa hiyo unakuta.
Unamgonga ngumi. Nimetoka kwa vijana, nimempigia mama yangu hapa. Mama, habari?
Habari nzuri.
Mama kwanza shikamoo.
Marahaba.
Eti mama, ningependa kufahamu we ukijaribu kuangalia maisha ya sasa, siku hizi kuna wanawake wanawapiga wanaume. Kipindi chenu nyie hizi hali zilikuwepo?
Hapana kabisa.
Yani au matukio yalikuwa yapo au yalikuwa hayapo kabisa?
Ya mwanamke kumpiga mwanaume ni kosa kubwa kumpiga mwanaume.
Ndiyo.
Sisi enzi zetu tulikuwa na utii. Mwanaume hata unajua kabisa anakuonea, lakini uruhusiwi kumpiga mwanaume.
Basi mama, siku hizi kuna wanawake wanawapiga wanaume, sasa imekaaje hiyo?
Kwa kweli hiyo ni ukosefu wa utii.
Ndiyo.
Mwanamke kumpiga mwanaume unakuwa umekosa adabu na utii.
Sio vizuri kumpiga mwanaume.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.